Maelfu ya wananchi wa Iran wamejitokeza katikati ya mji wa Tehran kushiriki mazishi ya halaiki ya zaidi ya watu 300, wakiwemo maafisa wa vyombo vya usalama na raia wengine waliouawa katika vurugu zilizotokea hivi karibuni katika eneo la Chuo Kikuu cha Tehran. Mazishi hayo makubwa yamefanyika huku serikali ikisisitiza kuwa waliopoteza maisha yao ni wahanga wa kile alichokitaja kama ghasia zilizosababishwa na makundi ya wahuni na wapinzani wa utawala. Sherehe za mazishi zilianza mapema asubuhi zikiambatana na maandamano makubwa ya wananchi waliobeba bendera za taifa, picha za marehemu na mabango yenye ujumbe wa mshikamano na vikosi vya usalama. Umati mkubwa ulijaa barabara kuu zilizoelekea Chuo Kikuu cha Tehran, huku vyombo vya habari vya serikali vikionyesha tukio hilo kama ishara ya umoja wa kitaifa dhidi ya machafuko yanayoendelea kuitikisa nchi hiyo. Kwa mujibu wa taarifa za serikali, waliokufa walikuwa ni askari wa polisi, wanachama wa vikosi vya usalama vya ndani pamoja na raia waliokutwa katikati ya mapigano makali kati ya vikosi vya dola na waandamanaji waliogeuka kuwa waasi. Serikali imesisitiza kuwa vurugu hizo hazikuwa maandamano ya amani, bali zilihusisha mashambulizi ya moja kwa moja dhidi ya taasisi za serikali na mali ya umma, hali iliyolazimisha vyombo vya usalama kuchukua hatua kali. Mazishi hayo pia yamegeuka kuwa mkutano mkubwa wa kisiasa ambapo hotuba na kauli zilizotolewa zililaani vikali kile kilichoelezwa kuwa uingiliaji wa kigeni katika masuala ya ndani ya Iran. Viongozi wa kidini na kisiasa waliokuwepo walitumia fursa hiyo kusisitiza kuwa machafuko yanayoendelea yanachochewa na mataifa ya nje yanayotaka kudhoofisha Iran wakati ambapo nchi hiyo inapitia kipindi nyeti cha kisiasa na kiuchumi. Katika mitaa ya Tehran, maandamano ya mazishi yalionyesha taswira tofauti na ile inayosambazwa kimataifa kuhusu hali ya Iran. Badala ya taifa lililogawanyika, serikali ilisisitiza kuwa tukio hilo lilionyesha uungwaji mkono mkubwa wa wananchi kwa taasisi za dola na uhalali wa mfumo wa Jamhuri ya Kiislamu. Vyombo vya habari vinavyounga mkono serikali vimeeleza kuwa umati huo mkubwa ni ushahidi kwamba sehemu kubwa ya Wairani wanapinga vurugu na wanataka kurejea kwa utulivu. Hata hivyo, wachambuzi wa siasa za Iran wanaona mazishi haya kama sehemu ya vita vya simulizi vinavyoendelea kati ya serikali na wapinzani wake. Kwa upande mmoja, serikali inatumia tukio hili kuimarisha hoja kwamba vikosi vya usalama ni wahanga wanaolinda taifa dhidi ya machafuko. Kwa upande mwingine, wapinzani wa utawala wanadai kuwa idadi kubwa ya vifo ni dalili ya matumizi ya nguvu kupita kiasi dhidi ya raia waliokuwa wakidai mabadiliko ya kisiasa na kijamii. Mazishi ya halaiki yamefanyika wakati Iran ikiendelea kukumbwa na mvutano mkubwa wa ndani, huku maandamano na ukandamizaji vikizidi kuvuta hisia za kimataifa. Tukio hili linaongeza uzito wa hali ilivyo sasa nchini humo, likionyesha kwa uwazi gharama ya kibinadamu ya mgogoro unaoendelea na ugumu wa kupata suluhu ya haraka.